Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Taasisi ya Al-Hikma, ndugu yangu As-Sayyid Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe Baraza la Ulama, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sheikh Abdallah Dauga, mwenyekiti na rais wa Hayati Ulama, ndugu yangu Sheikh Talibu Ahmad, ndugu yangu na kijana wangu Sheikh Nuruddin Kishki, jopo la majaji wote, Sheikh Athman Kaporo, wote mliohudhuria, miongoni mwa mashekhe, wakina baba na wakina mama, waandishi wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza lenye haki ya kutajwa hapa ni kumpongeza Rais Said Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki na taasisi nzima ya Al-Hikma kwa kazi kubwa ambayo tumeshuhudia kwa miaka mingi na ambayo haiachikuwa inaendelea mpaka sasa, kiasi cha kwamba leo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jambo kubwa litakalokuja mbele yetu katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awajalie hikma taasisi hii ya Al-Hikma kwa kazi hii kubwa ambayo wanaifanya, na awape kudumu katika kazi kama hii ambayo kwa hakika tunaweza tukasema imetuheshimisha Watanzania kwa ujumla. Na Mwenyezi Mungu awajalie, awape moyo, awape nguvu, awape uwezo wa kusimamia shughuli kama hii. Niseme kwamba leo nimesemewa maneno yangu na vijana wangu waliopita, nimesemewa. Na kuna msemo wa Kiswahili unaosema mwenye kuchonga mwiko ameogopa kuungua. Mwenye kuchonga mwiko ameogopa kuunguza mikono yake. Sasa waliotangulia kuzungumza wote kwa ujumla, kaimu shekhe wa mkoa Shekhe Muharram Mziwanda, Shekhe Nuruddin Kishki, pamoja na mwenyekiti na rais wa Al-Hikma, pamoja na Sheikh Abdallah Ndauga, rais wa Hayati Ulama, hawa wametosheleza katika maneno waliyozungumza kiasi cha kwamba nitakuwa na maneno madogo sana, machache tu. Nisisahau kumshukuru na kumpongeza Sheikh Abdul Mannan, ni kijana wetu mwenye adabu na mwenye akhlaqi nzuri, lakini mwenye himma ya kazi. Tumewaona na tumeshuhudia Vijana hapa ambao ameweza kuwanoa kupitia taasisi hii ya Al-Hikma, ambayo taasisi yeye pia ana nasabu nayo. Tumefurahi sana kwa kuona vijana mahiri kama hawa wameweza kufanya kazi nzuri. Tunataraji insha Allah Taala kunako mashindano tarehe 9, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ndio kioo cha Watanzania. Wakionekana vijana wa Kitanzania wanafanya vizuri katika mashindano yajayo na katika mashindano mbalimbali yatakayofanywa katika mwezi wa Ramadhani, kwetu sisi ni fahari kubwa, kwani kila tunapopita huko nje tunapata kuelezwa namna ya Tanzania inavyotambulika kwa juhudi hizi za kuhifadhisha watoto Qur'ani na kufanya misabaka, mashindano kama haya ambayo yanatunyanyua sisi Waislamu wa Tanzania, bal yananyanyua nchi kwa ujumla. Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh Abdul Mannan na awajalie vijana wetu ambao wamehifadhi Qur'ani na wameonyesha umahiri wao hapa. Mwenyezi Mungu atulindie vijana wetu. Sheikh Abdul Mannan wakati anazungumza katika kueleza riwayati zile na qiraati ambazo alisimama hapa akaeleza, baada ya MC wetu kumuita hadi aufafanulie umma, alizungumza maneno mazuri sana na alionyesha haja pia hata nyinyi mashekhe nyinyi pia msione aibu kusoma. Kuna mambo mengine kama huyajui unatakiwa usome pia. Ushekhe hauharibiki kwa kusoma kitu, hauharibiki, kwa sababu ilmu ni kitu kinatakiwa kila siku mtu asome, na wala usione haya katika kusoma. Alhikma dhalatul mu'min, lazima tuelewe hiyo. Nyinyi mashekhe mnajua kwamba ilmu ni kitu gani? Ni kitu ambacho Muislamu akipoteza popote atakapokikuta akitwae. Kuna haja ya baadaye kuja kuweka utaratibu kabisa hata wa mashekhe na walimu, maimamu kupata darasa kwa vijana wetu hawa. Ni vijana wetu tumewatuma wenyewe kwenda kusoma, wamerudi. Si vibaya ukasoma vitu ambavyo ulikuwa au mpaka sasa hunavyo. Ninakumbuka Alhabibu Said wa Imamuna Arrahil Sharif Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Lail aliniambia lazima tuanzishe shule ya Qur'ani, kisha hawa vijana wetu waliosoma nje hawa wakaenda kuchukua fani mbalimbali za Qur'ani, tuwape kazi za kusomesha. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza vijana wetu hawa, Abdul Mannan na wenzake, kina Abdallah Daudi na wengine, kwa kuwa sasa Tanzania tumekuwa tunajifaharisha na vijana kama hawa. Hatuwazimi tena nje, hatuna haja ya kuwazima nje, tayari tuna vijana wetu wenyewe hapa hapa. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kama tunavyojifaharisha na majaji wetu hawa tunajifaharisha nao kwa kazi ambayo wameifanya kwa miaka mingi, najua, na kwa namna ambavyo hata huko nje wanakubali. Mimi nilikwenda Masri, yule waziru al-awqaf wa shuuni dinia Muhammad Mukhtari Guma aliwataja kwamba nyinyi mnao majaji wazuri kule Tanzania. Nawasiliana naye sana mimi. Na hata safari hii alinialika niende katika mashindano yao makubwa, wakalinganisha na anavyoona mashindano yetu haya ya Qur'ani ya taasisi mbalimbali yanayofanywa hapa Tanzania. Wakitajwa watu wetu hawa na wakatajwa mutasabikuna wetu hawa, maana yake imetajwa nchi yetu, na ikitajwa nchi yetu maana yake nimetajwa mimi. Kwa hiyo ninapata fahari kubwa kusikia kwamba kumbe sisi tunasikika vizuri. Nyuma kidogo ilikuwa bado hatujafahamika fahamika duniani, mambo yetu yote ya kidini yanabakia hapa hapa au Afrika Mashariki. Sasa hivi tumevuka, tutasikika sehemu mbalimbali na tunahitajika sehemu mbalimbali. Leo kuna wanafunzi, kuna vijana wetu hawa wanakwenda kushindana Uturuki, wanakwenda Irani, wanakwenda Saudi Arabia, wanakwenda Masri, wanakwenda Morocco. Kule kote wanapeleka ujumbe kwamba Tanzania tuko vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza wote, ninawapongeza majaji wetu kwa kazi nzuri inayofanyika kutokana na wao. Mwenyezi Mungu awafungulie na awahifadhi na awapandishe insha Allah Taala. Nimefurahi kwamba idadi ya watu watakaokuja kushindana na zawadi ambazo zitatolewa. Mimi nilitaka kidogo nimwambie ndugu yangu Sharifu Asaid Abdul Qadir Al-Ahdali pamoja na Sheikh Nuruddin Kishki na jopo lote la Al-Hikma, katika hizi zawadi sikusikia kitu kimoja tu, zawadi za wazazi na walimu. Zawadi za wazazi na walimu. Sharifu, fanyeni utaratibu wa mabadiliko mwaka huu, wekeni kidogo zawadi za wazazi na zawadi haswa za walimu. Wale walimu wale waondosheni ile ihna. Anta taarifu al-arabia al-ihna, ma al-ihna? Kiswahili chetu kule Tanga tunaita ihi. Muondoshe ihi, muondoshe ile kuona mtoto wangu niliyemfundisha kapata bwana, halafu mimi mwenyewe sina jambo lolote wala sitazamwi. Hii kitu tujaribu kukiziba kidogo, na ni kama nimemwona Sheikh Kaporo hapa pia. Katika mashindano yenu yote mtakayofanya mwaka huu, jaribuni na kuwatambua tambua walimu, hasa walimu, maana wazazi wanaweza wakapata kutoka kwa watoto wao, lakini walimu tusiwasahau, sababu wamefanya kazi kubwa. Innal muallima wattabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama faqna' bijahlika in jafauta muallima wasbir lidaika in jafauta tabiba. Kwa hiyo mwalimu tumweke, tumpe nafasi yake, ajisikie na yeye kwamba ile kazi ninayofanya kumbe naifanya kule Al-Hikma, kumbe ina maana bwana, na mimi nimepata zawadi. Tusiwasahau sana Asaid na Sheikh Nuruddin Kishki, sijui kaenda kujificha wapi, nadhani umesikia. Basi jaribuni katika zile zawadi kuweka kitu kinachomhusu mwalimu, ni jambo muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu ametupa bahati na baraka kubwa katika nchi yetu kwamba mpaka sasa hivi nadhani katika mashindano yetu mtatutajia kuna idadi ya waliohifadhi wangapi tangu tumeanza kuhifadhisha. Kuna ambao waliohifadhi wangapi mpaka sasa hivi. Hii idadi inafaa sana katika hotuba zenu kueleza ili kuzindua watu kwamba kuna kazi kubwa ambayo mmeifanya na watu wapate kuijua. Unajua kuna mambo mengine kama kujieleza wewe mwenyewe hatokei mtu kueleza. Watu wamejaa hasadi, hawana haja ya kueleza.
Siku moja alikuwa anazungumza Sheikh Muhammad Ali Mkanga, alikuwa ni shekhe wa mkoa wa Tanga zamani, ndugu yake Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed. Anasema kuna shekhe mmoja alimtembelea Sheikh Ali bin Ahmed. Alipomtembelea akapewa mwanafunzi mkubwa Sheikh Ali bin Ahmed ampeleke akapumzike, anaitwa Sheikh Amiri bin Juma. Walidi, ulimkuta huyo Sheikh Amir bin Juma? Hukumkuta, maana alikufa mwaka 76 yule. Basi alipofika katikati anampeleka yule shekhe, yule shekhe akamtazama yule Sheikh Amir bin Juma wakati wa mwanafunzi, amba bwana mdogo, unanitambua mimi, unanielewa? Ba, hapana, sikuelewi shekhe. Nimeambiwa na shekhe tu nikupeleke ndo kapumzike, kisha nikupitie asubuhi nikulete kwa shekhe. Ba, gogo ni gogo, sio unakwenda na mtu wa ovyo ovyo, unakwenda na gogo. Hata Sheikh Amir alikuwa ni mtu wa maskhara maskhara. Aliporudi akamwambia shekhe, shekhe yule shekhe ulionipa nimpeleke ndiye akapumzike, njiani amejifaharisha sana, anasema yeye gogo. Basi kesho yake aliporudi kwa Sheikh Ali, Sheikh Ali akamwambia, ah, shekhe, vipi hali yako tangu jana? Alhamdulillah, nashukuru. La, akaja kushtakia kijana wangu hapa, ulikuwa unamueleza bwana kwamba wewe ni nani, wewe ni gogo nani. Kwa nini unasema hivyo bwana? Hakuna umuhimu mambo hayo. Nasema dunia imeharibika shekhe, imejaa hasadi. Bila kujieleza mwenyewe atatueleza nani bwana? Sasa na nyinyi kama inakuwa hamuelezi, hakuna atakayetokea kumieleza. Elezeni kila kitu, tumesomesha, tumehifadhisha, tumekuwa na vijana kadha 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 mpaka mwaka huu. Umma ujue na dunia nayo pia ifahamu. Mwenyezi Mungu awape kheri juu ya kazi kama hii na yatengeneze mambo yakae vizuri. Kama nilivyosema kwamba methali ya Kiswahili inasema mwenye kuchonga mwiko anaogopa kuungua mikono. Sasa mimi nimeogopa kuungua mikono. Wamesimama vijana hapa, wamezungumza sana fadhila ya Qur'ani, mambo ya Qur'ani. Sina haja ya kuendelea tena sana zaidi. Niseme tu kama ilivyosemwa na mmoja katika vijana waliosimama hapa, mashekhe, kwamba Qur'ani inamjenga mtu, inamfundisha na kuwa mtu wa maadili, inafundisha mtu kuwa na akhlaq. Sasa hivi nchi yetu na nchi karibu dunia nzima, na sasa imefikia sisi Afrika Mashariki kuvamiwa. Kuna mambo machafu ambayo yanaendelea. Sheikh Walidi aliyagusa kidogo, mambo yanayohusiana na uchafu wa kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Nilizungumza juzi kwenye press conference nikasema ni juu sasa ya mashekhe, ni juu ya maimamu, ni juu ya mashekhe wa mikoa, wilaya, kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali, khutaba, wasemaji wa mawaidha, watumie platform wanazozipata kukemea kwa nguvu kabisa juu ya swala hili baya la mambo haya ya ndoa ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Mambo haya ni machafu, hayafai kutazamwa. Alafu hakuna sababu ya kuogopa kusema. Kama mashekhe semeni. Tulikuwa tumependekeza kwamba iwe ni mwezi mzima huu watu wanasema, na hata ukifika mwezi wa Ramadhani mashekhe msiache kusema katika hutuba zenu. Wakina Shekhe Abdallah Ndauga, wewe ndio rais wa Hayatul Ulama, mseme sana. Waambia kina Sheikh Talib Ahmad waseme sana. Shekhe wa mkoa chini yako kuna mashekhe wengi wa wilaya mpaka kata mpaka maimamu, wahimize Waseme. Na kwa taarifa hii tunawahimiza wa Tanzania nzima, mashekhe wa Tanzania nzima wa taasisi mbalimbali kukemea jambo hili. Nyinyi mnaelewa kwamba miji imepinduliwa kwa sababu ya ghadhabu za Mungu kwa jambo hili. Alafu mnanyamaza kimya. Kunyamaza kimya maana yake nini? Lishuke balaa. Innal balaa idha nazal yaumu taliha minhum wa salih. Likija balaa halitazami, linamwenea mbaya huyo ambaye mnamuona ni mbaya, ambaye hamumkemei. Lakini na wewe mwema pia litakuenea, si unaishi na yule mbaya katika mahala pamoja. Kwa hiyo lazima tukemee mashekhe. Kemee Sheikh Hassan, mko hapo, jopo la majaji wote ni mashekhe nyinyi, mkemee. Msiliache ile, msitoe nafasi kabisa kuhusu jambo hili. Watasema watu wengine watakavyosema, lakini mseme. Msiposema tunajiangamiza wenyewe, kwa sababu tunatoa nafasi ya Mwenyezi Mungu kupata sababu ya kuangamiza. Leo tunapiga kelele hata ya mvua na tunaomba dua kwa hazitikiwi. Sasa zitatikiwa dua vipi? Na ndani ya watu mlionao kuna wanaofanya vitendo vibaya kama hivyo, afu itikiwe dua wewe kwa sababu gani? Kama nani? Na mambo atakiwa ukemea Sheikh. Nimeona pamoja na kwamba niko katika hafla hii ya uzinduzi, na kwa sababu mimi mwenyewe nimesema katika kila nafasi, katika majalati yote na hafalati zote na hadhara zote, tuseme kama uko katika hafla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kueleza sifa za Mtume mueleze kuhusiana na mambo haya. Laana Allahu man amila amala qaumi Lut. Si Mtume amesema, na amerudia mara tatu. Hakusema tu Mtume hivi laana Allahu man amila amala qaumi Lut, amerudia mara tatu, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, mara tatu. Bwana mkubwa anasema kusisitiza kitu cha namna ile. Tusiharibu jamii yetu, tusiharibu watoto wetu, tusiachie. Na tuyaangalie vile vile mashule ya boarding, ambayo mashule yale ndio yanayoruhusu sana kupenyezewa penyezewa na watu wanaotoka huko wanakotoka, ili watoto waharibiwe. Kuna clip moja ilikuwa limeonyeshwa ya Kenya, shule moja ya Kenya, wanaonesha namna ya kufanya matendo yale machafu, wanafundishwa watoto namna ya kufanya. Iko clip nimeiona kabisa, machozi yalinitoka. Inafikia kiasi hiki watu wanakubali kwenye mashule, kwenye maboarding, kwenye nini, na walimu wanapokea kitu cha namna hii. Hata walimu tuangalie, tusiwachie tu. Inawezekana unapenyezewa vitu vibaya, alafu sisi tumekaa tu, watu wetu wanaharibiwa. Anakuja mtoto hapa, unamuona kabisa akili yake imeharibika. Matendo yale kwanza yanaharibu akili kwa kawaida, yanaharibu akili. Matendo yale yanaharibu tabia mbaya, inamjenga mtu katika tabia mbaya. Matendo yale yanaharibu afya. Mtu akifanya vitu vile, baadaye afya yake lazima iharibike, anayefanya na anayefanywa. Na iko hadithi kali sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoeleza mtu mwenye kufanya hivyo na mwenye kufanywa afanywe nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, sina haja kusema hapa. Mashekhe mtafanya kazi ya kueleza kitu kama hicho. Mimi nitashangaa sana Tanzania, mashekhe wamekaa tu, mambo yanatokea. Lazima kuna kadhaa ya saa, kuna zile current issues, kuna jambo limetokea, shekhe unasimama unakataza. Ndio maana ya khatibu. Khatibu sio anasimama ajisemea semea tu, lazima uangalie hali na mazingira, kuna kitu gani kimejitokeza, kisha unazungumza kufuatana na yale mazingira. Sasa hivi tuna mambo ya liwati, mambo ya tabu, mambo ya machafu, watu wanaharibika. Siku moja niliona mtu mmoja akanionyesha vijana wangu, kijana mmoja wa kiume analia kwamba mimi nitajifanya mwanamke, mimi nitajifanya mwanamke, nimechoka mimi huku. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na nikamsikia mwingine wa kike naye anasema ataondoka kwenye uke wake aje kwenye ume. Mashekhe mpo bwana, mmekwenda kusoma nini sasa? Na dini manake ni al-amru wan nahyu, kazi mbili, kuamrisha na kukataza, ndio dini. Likitokea jambo baya lazima wasimame. Tunasimama kama watu wa dini, hatuzungumzi katika nafasi nyingine. Nafasi yetu ya dini ndio inatusimamisha kukataza. Maraa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Hii biyadi sio mkono, uwezo, kwa uwezo wake, kwa nguvu zake.
Fa in lam yastati fa bilisani, kusema. Fa in lam yastati fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Hii qalbi, fadhalika adhafu al-iman. Tuseme na nguvu zitumike katika kuyaondosha mambo kama haya. Kwa hiyo wasia wangu wa leo mwisho, As-Sayyid Abdul Qadir, nataka kuwaagiza mashekhe wote kwa kazi nzuri hii, maanake sisi tunasimamia Qur'an na Qur'an ndio imekataza watu, imekushatuambia aya nyingi namna ya watu wanavyoendeana wanaume kwa wanaume. Qur'an ziko ayatin katika surati al-A'raf, katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu amezungumza sana juu ya masuala kama haya, mpaka azungumza adhabu, faj'alna 'aliyaha safila wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijili mandud, sijili mandud. Mwenyezi Mungu amewaangamiza watu, kijiji kimegomolewa, kisha Jibril akaenda nacho mpaka juu anana sama, kisha akakipindua upside down, kisha akakiachia, kikaja moja kwa moja kikapiga chini pum, watu wote, kile kijiji kimefutika, hakuna kijiji tena. Utafikiri jana walikuwa hawako, kumbe walikuweko jana, wanakula, wanakunywa, wanatembea, wanafanya shughuli zao, wanastarehe, wanapiga makelele. Lakini Jibril akamaliza mchezo, akaangamiza kijiji chote kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mwenyezi Mungu anaangamiza kijiji, hiyo ni hatua kubwa sana. Alafu uchafu unaingia unatazamwa tu. Tunaogopa kitu gani? Lazima kama ni mashehe, ni maimamu, ni makhatibu, ni ahlul Qur'an wa khassatu, si ndio sifa yetu? Ahlul Qur'an wa khassatu, ndio tusimamie Qur'an. Baada ya kuzungumza hayo na kutoa agizo hilo, ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atupe taufiki katika kutekeleza haya yote. Lakini pia niwaambie Waislamu Tanzania nzima, ukifika wakati wa mashindano haya usikose ile ladha kwenda kusikiliza Qur'an. Qur'an ina ladha kweli kweli, nenda kasikilize ile ladha, ina halawa, ina talawa, ina ladha kubwa sana. Fika uwanjani uende ukasikilize Qur'an, uangalie vijana, afu uone, uende ukashuhudia vipaji. Maana kuna watu wasema Waislamu wajinga wajinga, hawana akili na nini. Hawana akili, watu wamehifadhi msahafu bwana. Watu wamehifadhi msahafu unasema hawana akili. Watu wana akili, wana hifadhi ya hali ya juu mpaka wamefikia pale. Mimi ninashangaa sana ni kwa nini mtu amesoma Qur'an, amesoma ulum ngumu, alafu anafanya mtihani wa masomo ya kisekula katika sekondari alafu anafeli. Kinachomfelisha mimi mpaka sasa hivi sijaelewa anafeli kwa sababu gani. Anafeli jiografia, anafeli chemistry, unafelije wewe umehifadhi Qur'an na unaweza kuhifadhi Qur'an, kuhifadhi ulum ngumu ngumu, unafeli kitu kidogo kile cha jiografia, unafelije? Kasida ya kuambiwa Waislamu wako nyuma siku zote, hii kasida iondoshwe. Mwimbo huu unaoimbwa kila siku, si tuko nyuma, si tuko hivi, ama masala hakuna masala hayo. Sisi ni watu wa mbele, na ndio maana sisi ni watu wa kwanza kufufuliwa, watu wa kwanza kuingia peponi. Ndio tuko hivyo. Kwa sababu gani? Ni watu wa mwanzo mwanzo katika kila jambo. Muujiza mkubwa itakapokuwa sisi ni watu wa mwisho. Watu wa mwisho katika nini sasa? Hatuna nafasi ya kusema sana, nilikuwa nagusagusa juu ya mambo haya. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na tujalie sisi sote tuwe watu wa Qur'ani, na tujalie tuweze kuhudhuria, na atupe umri na siha tuweze kufikia katika kipindi hicho, tuweze kuhudhuria kwa wingi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.